Yeye anafanya kwa makini yake, maana ako na mpaka antidote ya kujipaka kufanyia watoto. Huyo ni mtu ambaye amejipanga sawa sawa kuumiza watoto, kama alivyotoka ndugu yangu hapa akasema hajui ni watoto wangapi, manake timu iko na watoto wengi. Ya Rabbi, tunajua amefanyia wangapi wale wamenyamaza, tunajua amefanyia watoto wangapi mpaka Mwenyezi Mungu ikuchoka na yeye ndo kumwadhirisha kwa huyu mtoto mwingine. Tunajua amefanya watoto wangapi. Jamani, judiciary inampa bonde 500,000. Lamu alimpa yule wa kaunti 500,000, akatoka na akasema yeye hajali kwa sababu yeye amesimamiwa na kaunti. Hiyo ni sheria? Na waulize, hiyo ni sheria? Atafanya mwingine, sio alimwona Lamu katolewa na 500,000, amefanya kufanya less than 2 months, amefanya kufanya. Na wale wanaochangia hizo 500,000 wanaotishwa nao majaji, so wachangie 500,000 waozeshe wanawake wengine kama hawatosheke na wake zao. Wanatafuta nini watoto, generation ya watoto ambao wako so innocent?
Waislamu wa Mombasa, leo niko na swali kwenyu. Huyu kocha hapa ni kocha wa boli, amemnajisi mtoto mdogo wa kiume, Amel, amemnajisi huyu jamaa hapa, amempaka mafuta na kalala naye. Na kulingana na vile inasemekana, huyo sio kijana wa kwanza huyu kocha amelala naye, ni wengi. Sasa mimi swali yangu ni hii, mbona mnasema huyu jamaa astiriwe? Ati tumstiri kwa sababu ni Muislamu mwenzetu? Ha? Ha? Mwafaa mchapwe nyinyi mpaka mtie akili. Mwafaa mchapwe. Kwa hivyo hiyo dini yenu yawafundisha mtu akimnajisi mtoto mdogo mumstiri. Mumstiri kwa sababu ni Muislamu. Nyinyi mna vichwa mbaya nyinyi. Vichwa zenyu zimejaa uji. Mumstiri. Mnastiri mtu ambaye amefanya maovu. Kwa hivyo hata akiua ni sawa, bora ombe msamaha kwa Allah atasamehewa. Anajisi watoto wadogo ni sawa, bora ombe msamaha kwa Allah, bora ni Muislamu. Pia nyinyi mmekuja sana na hii upuzi ya dini. Listen, mtu akifanya maovu inatangazwa hadharani kwa umati, kila mtu ajue. Huwezi najisi watoto wadogo alafu ati tumstiri. Amenajisi wangapi akistiriwa? Ni nyinyi mnaonajisi watu alafu mnasema mstiriwe. Kwa nini ya dini? Oh, ilikuwa ni shetani. Hakuna kitu kama shetani. Maovu yatoka hapa akilini mwako, wewe ndio wafanya maovu, haufai kustiriwa ukishafanya maovu. Ushikwe ufungwe. Kustiriwa, mnastiriwa kazi gani? Hati tumstiri kwa sababu ni Muislamu. Ha? Ha? Kustiri? Wacheni upuzi. Hii kunajisi wanaume hapa Mombasa ilianza zamani. Na sana sana yafanyika kwenye madrasa, kwenye hizi vichuo vidogo vidogo, hizi vitushoni, kwenye hizi magemu sijui boli, boxing, swimming. Ukimpeleka mtoto wako katika hizo training, ole wako, utalea msenge. Manake si umekataa kumlea nyumbani, wacha lelewe na watu wengine, si ndio? Wanakudanganya na dini. Akishanajisi mtoto wako tu, tujistiri mama, nitakulipa, tujistiri. Nyinyi haya, ndio kwa maana ukimwi imejaa hapa Mombasa. Ndio kwa maana ukimwi imejaa. Kwa hivyo wewe mama ambaye una mtoto mdogo hapa Mombasa, mfunze Korani kwako kwa nyumba, mfunze boli kwako nyumbani, manake hakuna hawa wanawafunza watoto wadogo wadogo, wote ni mavipredators. Wote ni mavipredators, wanalala na hawa watoto. Wanalala na hawa watoto. Nishasema kenye nyinyi mnaogopa kusema, manake mnajistiri kwenye dini. Tumieni akili.
Asalamu alaikum. Kwa wale wa Kristo, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Jamani, kitendo kinachofanyika cha watoto kubakwa, watoto wanajisiwa, ambaye ni watoto wadogo. Jamani, watu wamuogope Mwenyezi Mungu. Jamani, kuna viongozi Mombasa County hata Mwenyezi Mungu hamuogopi. Yaani watoto wamenajisiwa, viongozi kujitokeza mkazungumza hili swala, watu wanyamaza. Alafu majaji, jamani, majaji mko na watoto na mko na family. Wakati mtu akibaka mtoto atakana akafungwe maisha.
Mtu yotoka vipi na bondi? Mtu ameharibu watoto wadogo wadogo zaidi ya watoto 10 na alafu yatolewa na bondi. Jamani, Mombasa twaelekea wapi? Jamani, ndugu zetu wa Kiislamu sisi tuelekea wapi? Jamani, mbona viongozi wa Mombasa twanyamaza? Alafu mtu yuwatoka na bondi ya 500,000 yuenda akaishi mji upi? Huyo aliobaka huo mji anaoishi na uhame. Kama we jirani yako usimpe pumzi huyo. Leo amfanyia watoto wa watu, kesho atafanyia watoto wa mitaani. Ikiwa sheria zachukuliwa na pesa, kila kitu ni pesa, ati kwa sababu mwenye pesa hafungwi, mtu akifanya maovu yuwatolewa na bondi aendelee kufanya maovu. Sisi wananchi tutachukua sheria mikononi mwetu. Sasa hii tutadili na watu sisi wenyewe personal. Hautanibakia mtoto wangu, hautanajisi mtoto mdogo, alafu ati jaji aende akachukue pesa, jaji aongwe amtoe mtu na bond kwa sababu kitendo alichofanyiwa sio mtoto wake. Ingekuwa ni mtoto wako ndo amebakwa ama amenajisiwa, wewe jaji ulipeana bond ya 500,000, wewe ungekubali? Mwelekea wapi jamani? Mwenyezi Mungu hamumjui, utu hamuna, imani na watoto wa wenzenu nyinyi majaji pia hamuna. Mimi nazungumza kama mama. Huyo jamaa aliyebaka huyo, sijui ni ustadhi wala sijui ni shehe, sijui ni nani, sijui mwalimu wala nani, huyo mwanamume aliyebaka huyo si wa kuchekewa, huyo si wa kuangaliwa, huyo si wa kuchukuliwa rahisi. Huyo kama yuwakaa kwenye mji huo mji, make sure mmemhamisha na sio tafadhali. Ikiwa serikali imeamua imuache na ameharibu watoto wa watu na ushahidi huko, yuenda akatolewa na bondi ya 500,000 ya kazi gani? Wallahi, imani na Mwenyezi Mungu hamuna, dini pia mnaisahau. Watu wanaweka starehe mbele, zinaa mbele, machafu mbele, maovu mbele, kila kitu wakipeleka na pawa. Ati kwa sababu mtu ana mtu fulani basi anshikwa mbaka aende akatolewe. Mtu yofanya maovu alafu mwasema yuwasingiziwa. Mimi nazungumza kama mama, kama kioo cha jamii, kama mtetezi wa kina mama. Huyo mwanamume aliyefanya hicho kitendo, mahali popote tukimpata huyo, tudili naye sisi kama wananchi. Hautatubakia watoto ati serikali ya kupa bondi na watoto wetu ndio wawaumiza. Kwa nini nchi yetu ya Kenya yaelekea wapi? Yaelekea wapi? Sheria za kisawasawa hazifuati, na kitambo ukibaka mtoto wafungwa maisha. Kuna kijana huko Likoni yuwaitwa sijui Mwadungudu, alibaka mtoto amefungwa maisha, yuko shimo. Huyo afungwe kwa sababu gani? Ana nini huyo ambaye afungwe? Tena yeye hakubaka mmoja wala wawili, zaidi ya watoto watano sita. Ah, jamani, hebu tumuogopeni Mungu. Mimi nazungumza bila kuogopa. Huyo angenibakia mimi mtoto wangu, my friends, naona angekwenda shimo mimi. Manake mimi ningedeal na wewe hata usingependa. Ningemalizana na wewe na ingekuwa funzo kwa wengine.